Ponda sana Steve Nyerere, si ndio? Yeah. Kwamba hawezi kuwa msemaji wa harusi ya Nandy. Sasa Mwijaku, unajua watu wanakuwa na maneno kwamba Mwijaku naye kigeugeu. Sasa wewe leo umesema kwamba hawezi kuwa msemaji. Leo tunakuona uko naye tena ni kiongozi wako.
Mimi nipo kwenye upande wa ukeni, yule upande wa kiumeni. Nimeitwa hapa nitakataa kumwakilisha Nandy. Ndio maana upande wa familia ya Nandy haijamkubali Steve kuwa mwenyekiti. Steve ni mwenyekiti wa ile harusi ya tarehe 16.
Ya Billnass.
Tukio ya tarehe 16 ya billnass. Hayupo kwenye matukio ya bibi harusi. Mimi nipo matukio ya ukeni ambayo tunaanza tarehe 8, tutafuata ndio tupo huku.
Sasa wewe ilikuhusu nini kuingilia?
Mimi nilikuwa niingia kwa sababu nimeona billnass anapotea, anayatafuna matapishi yake. Kwa hiyo nilitoa wazo, silazimishi ushauri wangu auchukue au usiuchukue. Nilichokifanya sisi kama, kwa sababu Nandy hajakubaliana na hicho kitu. Nandy hajakubaliana nacho. Tena naweza nikampigia hapa. Naweza nikampigia hapa Nandy. Hajakubaliana na hicho kitu. Hajakubaliana nacho kabisa.
Sasa yeye anamhusu nini? Na yeye si haihusu upande wake.
Asi ndio maana mimi nimesimama upande wa Nandy, sisi hatukukubali.
Sasa kwa nini hajakubali yeye?
Hajakubali kwa sababu tabia na mienendo ya Steve inajulikana. Nani asijue?
Labda
Nyinyi hamjui mienendo ya Steve?
mpigie Nandy.
Yaani kuhusu michango ama?
Mpigie Nandy.
Kuhusu michango anakula.
Anakula kweli kumbe?
Michango anakula. Haifiki sehemu husika. Lakini ukiacha michango inakula, lakini vitu vingapi anafanya vikamilisha?
Kwa nini umemwandika Nandy THT mpaka sasa?
Tulikuwa Nandy, tulikuwa wote THT. Tulikuwa wote. Niambie Nandy biharusi upande ukikeni kaka yako na kupigia simu. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Sisi ukikeni tulimkataa Steve. Upande wa kiumeni wao wamemkubali Steve na leo ametoa tamko kuelekea kwenye harusi. Uongo kweli?
Kweli.
Nashukuru sana. Ngoja, huyo hutaki kuambia. Sasa tukio letu la tarehe 8 nilisema yeye halimuhusu. Uongo kweli? Yeye asubiri tarehe 16. Uongo kweli?
Tukio la lini?
Tukio letu la tarehe 8 la mwezi huu la bibie, la kwako wewe,
Tarehe 8 ni kibao kata, tarehe 10 ni kitchen party.
ambayo halimuhusu yeye
Hilo mwenyekiti alimuhusu.
kabisa. Umesikia? Nashukuru sana, asante. Umeamini? Mwenyekiti halimuhusu mambo yetu.
Sasa atasema halimuhusu kwa sababu yeye hayupo kwenye upande wa kike.
Sisi ukikeni ndio nimekwambia, hata kiumeni yeye atakuwa na dili na watu wa billnass. Hata siku ile pale, ndio maana mimi nipo kwa sababu ya siku ile ya tukio.
Sasa kama watu hawachangi atakulaje hela?
Ndio nikwambie hasa hapa anakwenda kuondoka na bidhaa, kwa sababu harusi haina mchango, anaenda kuondoka na bidhaa. Kuna vinywaji, vinywaji baridi, vinywaji vikali, anakwenda kudili navyo, kwa sababu kwa tetesi nilizozipata ameshaanza kuongea na makampuni ya kupeleka pombe akauze.
Kwa anachomoa pale anapeleka huko.
Hajawahi kuwa salama mwenyekiti. Mimi yule ni swaiba wangu namjua. Upande wa kiume sijui billnass kamwamini vipi. Kwa sababu billnass nilimwambia haya maneno unayakumbuka haya hapa. Nilimwambia billnass haya maneno unayakumbuka, ngoja.
Ume screenshot?
Ngoja, nakuwekea uyasikilize hapa. Nilimwambia billnass haya maneno unayakumbuka.
Kwa sababu ni mtu ambaye alitangulia kuongea kabla ya kufanya vitu vingine. Alafu Steve shule yake ni darasa la pili. Ukiuliza watu wa Kinondoni namjua, aliishia la pili Msufini na alishindwa kuendelea kwa sababu kilio kidogo dogo watu wakajua ni kitedibea wakakifukuza huko shule. Kwa hiyo sasa hivi shughuli pekee ambayo anajua kwa sababu anaongea sana ni shughuli ya kusanya rambirambi ambayo haimgharimu chochote. Mtaji wake ni daftari, hata akiwa ana kalamu anaweza kufanya kwa sababu anajua kuclaim majina ya watu.
Billnass huyo.
Akiwa tu na daftari anafanya shughuli zake. Na kinachomchanganya mwaka huu tumezika watu wakubwa mapema sana.
Basi tusiendelee sana. Hiyo kauli ya billnass nisikilize, bisi dhidi ya mwenyekiti ambaye alimteua.
Sasa kwa nini ukamchagua?
Mimi niwaambieni tu, billnass anatafuta suluhu, lakini hana nia ya kumfanya kuwa mwenyekiti.
Sasa Mwijaku.
Wewe mwenyekiti gani upewe majukumu? Unaenda kusimamia vinywaji?
Sasa Mwijaku, mmeongea hapo mpaka mmeongea na watu wa Aljazira mko naye. Ndio wanamwasha.
Of course. Sikatai. Sasa pale si wamekaa mume na mke wamepanga hivyo. Request zimeenda kwao. Billnass anamwambia mwenzie, Nandy ananiambia mimi. Sikia mtu anamwambia mtu wake sasa.
Okay.
Unajua huwezi kuingilia. Yule billnass anafika mmoja anamwambia mtu wake huko, Nandy ananiambia mimi.
Mwijaku.
Kuna ndugu zake wengine si hatuwataki billnass. Kwa upande wa kiukeni. Ana ndugu yake wa kiume, Nandy hamtaki kumuona.
Okay, Mwijaku nimalize na ile.
Utaingilia tuseme kwani usiingilie?
Sawa, tumalize hili hapa.
Nimalize na ile hapa. Ya harusi.
Sio atakuwepo nimo.
Ni upo kwenye kamati ya harusi ya Nandy.
Ndio.
Sasa sisi bwana kama ndugu zako na wewe ni ndugu yetu, waga tunakaa chemba tunapiga stori zetu zile za nyeti zile.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Tuambie kwanza Harusi ya Nandy na Billnass ni harusi kubwa sana, watu wakubwa. Kwanza tuanzie kwenye budget. Ukiangalia wewe ile budget yake ina range mpaka ngapi ngapi? Sababu kuna watu walipiga ya Aristotle ilikuwa imeenda ile watu walizimpaka helicopter.
Amulisi watu walichanga changa msaada mingi.
Twende hapo.
Harusi ya Billnass hakuna mtu aloombwa. Kwanza niwaambie hivyo. Watu maarufu na watu wenye hela zao hawakuombwa. Yaani sikufuati kwako nikwambie nikodishie ndege, nikodishie hapana. Hilo la kwanza. Billnass na Nandy wanajiweza. Kwa sababu kabla ili tukio hajalianza hajalifikiria, Billnass alinionyesha account ya kwake, account ya kampuni, account ya mkewe, account ya kampuni ya mkewe. Tofautisha personal account na account ya kampuni. Akaniambia hizi pesa sina cha kufanyia Mwijaku. Nimejenga gorofa Mbezi Beach, namtengenezea zawadi Nandy nyumba Kigamboni ndogo ya chini, lakini nimesafisha ukweni. Hii pesa ni kwa sababu ya harusi. Nifanyeje? Nikamwambia mimi ndugu yangu nisikufiche, mnyonge mnyongeni yake mpeni. Bajeti ya harusi ya milioni 500 siwezi kuipanga. Siwezi, nimwambia kweli siwezi kuipanga. Ungeniambia bajeti una milioni 20, milioni 30, ningeweza kuipanga kutokana na mazingira ninayoyajua kila siku. Kuna keki, kuna ukumbi, kuna burudani. Yeye sio hivyo vitu. Harusi yake kwanza ameomba iwe siku 3 mfululizo. Ameomba iwe siku 3 mfululizo. Kuna boys out ambao atatoka na bwana harusi peke yake, boys out ambao itakuwa washikaji, watu wa media, wana alosoma nao, wana alopambana nao, boys out, shaking hand na kuagana. Hiyo ya kwanza part. Hadi sasa hivi sijui inaenda kufanyikia wapi. Ameniambia ni surprise. Ya pili, girls out. Ya tatu, ex girlfriend wa Billnass, ex boyfriend wa Billnass, wa Nandy. Nisikufiche. Lazima uage. Ndio mwenyewe ameniambia milioni 500 unaimaliza vipi? Kwanza unajua kuna group la WhatsApp la Billnass la maex wake tupo.
Hivi ngoja Mwijaku kabla hujaendelea.
Ngoja nimalize kwanza. Alafu kuna ex group la ex boyfriend wa Nandy. Na kama mtu ametangulia mbele haki anakuwa mwakilishi anawekwa. Kwa hiyo hizo zote ni party ambazo zimepangwa kufanya.
Okay.
Sasa nikajiuliza mimi siwezi kuipanga utaratibu wa kuzimaliza milioni 500. Yule bwana nawapieni siongee uongo. Jana kanionyesha account yake. Account yake. Acha tu zile za simu zile. Unajua zile kuna hela zingine zinaingia kwenye simu eh. Akaonyesha hela kwenye simu milioni 100. Kwa sababu unajua nani jina la Billnass? Ngoja ni market. Ngoja kwa sababu kuna hela alinitumia nimpe mtu alimchukua mtu wa Uber kunitoa Clouds kunipeleka ofisini kwake. Ngoja nikuonyeshe hela alonitumia nimlipe mtu wa Uber. Ngoja. Jana subiri. Kwa sababu jina lake nataka twende na ushahidi. Ngoja kitu kizuri kwenda na ushahidi. Maana ushahidi ndio mzuri sana. Ngoja. Subiri, itakuwa juu, subiri. Hii hapa.
Mnyama la nini Mwijaku?
Ngoja. William Limo ambao ni Billnass amenipa shilingi ngapi?
William Limo.
Nimlipe dereva Uber kutoka Clouds kwenda Sinza. Shilingi ngapi?
150. Sasa 150 dereva
Umeona? Mimi sijui utaratibu wake.
au na yako kwa posho?
Umo ya kwangu posho ipo, lakini na yeye kanipa kwenda kutoka huku kwenda kule.
Nimekumiss?
Umeona?
Yes.
Ninavyosema Billnass ana hela kaiandaa kwenye shughuli. Na maanisha hakuna star aliyoombwa mchango. Wasije wakajitokeza mbele wamechangia, hakuna star alochangia, hakuna tajiri alochangia. Hii sio harusi ya omba omba. Yaani nije nikuombe. Na Billnass anakwambia mnaokuja pale hata kama mna zawadi zenu tafuteni pa kuzipeleka. Yaani sio unakuja pale umepanga uje ulete cheki zako feki pale, umepanga uje pale uje useme hivi natoa kitu fulani, natoa kiwanja su Kigamboni, natoa wapi? Billnass hahitaji hivyo vitu. Hivyo vitu fanyeni kwa wafuga watengeneza nywele huko, fanyeni kwa watu ambao wana njaa. Pale Billnass hahitaji, anahitaji kufurahi na kugonga cheers.
Cheers. Okay, Mwijaku, wewe una experience, una exposure ya kukutana na watu wakubwa na kuona harusi kubwa. Kwako wewe, watu wamefanya harusi sasa hivi, wamefanya mpaka na helicopter. No new things, ndio helicopter ishafanyika kwenye harusi. Wewe unavyoona wewe, unahisi nini kifanyike? Yaani kitu gani ambacho unahisi mtu akifanya itakuwa ni bonge la harusi, ifanyikeje?
Cha kwanza dress code. Yaani dress code watakayovaa wote wawili itawa surprise watu wengi sana. Ulimwengu utasimama. Sio ni ibe siri.
Iba tu.
Umeshawahi kuingia, ushawahi kumuona mtu anaingia kwenye harusi na transparent, yani nguo ambayo inaangaza kilichoko ndani ya mwili wake, kasoro private part.
Yaani wote watakuwa wamevaa hivyo au mmoja?
Shehe, nimekwambia private part zitazibwa, lakini ile umbile la mwili, tumbo, mguu, goti una reflect na una reflect na stones katika nguo. Kuna sasa mimi nakuelekeza stones, yani kama madini, yani kama kwenye kitovu hapa unakuta kuna kama ni almasi, kwa mwanga kila taa inavyobadilika na ile stone inabadilika rangi. Dress code ya kwanza inaenda kuandika historia, lakini la pili, namna mwenyewe binafsi anakuambia this is not, hii sio wedding, hii sio harusi, tunaenda kupart. Sasa jiulize tutapart vipi? Usifikiri kuna mtu atashika mic yo sijui nini, hapana.
Sure hamna.
No show, hakuna mtu anakuja mbele unakuja na hela zako, cheki zako fake pale, no. Yani namna ilivyoandaliwa. Alafu baada ya pale tukio litakaokuja barabarani. Tumeweza maharusi barabarani watatembezwa na magari. Maharusi barabarani watatembezwa na magari ya wazi, si ndio hivyo? Lakini nikuhakikishie kuna barabara zitafungwa.
Okay.
Ndio sijui, hiyo ni surprise. Mimi mwenyewe sijui. Na kuna nyumba za watu ambao msafara utapita hawatopika. Yaani kuna nyumba za msafara sehemu ambao unapita kama kuna makazi ya watu hawatopika.
Tamwaga vyakula.
Sijui. Hiyo ni surprise. Ndio wala kwambia ina utofauti. Wanaweza wakawa matajiri wengi wameingia kwenye masuala ya ndoa, lakini ndoa anayoingia Billnass na Nandy ina upekee, wanasema unique.
Unataka kusema kwamba watawafunika Harmonize na Kajala. Hii ndio itakuwa expensive harusi kuwahi kutokea Tanzania.
Wedding. Ever.
Harmonize hafiki hapo na Kajala.
Before.
Kwa sababu Harmonize na Kajala bado hawajaoana.
Wewe unavyoangalia sasa.
That engagement ndio maana anaangalia mchezo sasa, anaangalia wanapopatika vipi.
Sio darasa.
Anaangalia mchezo kwa sababu kamvisha pete, Afrika imesimama. Sasa mimi nilijiuliza Billnass na Nenga atafanya nini? Kwa sababu Harmonize ni pete tu ile. Ulimwengu umesimama. Ulimwengu umesimama.
Wanasema
Sasa yeye atafanya nini? Ndio maana atafanya kitu extra. Na nisikufiche atakachokifanya Harmonize lazima atakuja kujibu.
Na Kajala.
Na Kajala.
Sasa imagine labda harusi ya Diamond na Zuchu. Imagine hapo.
Acha wewe, tuzungumzie vitu vya maana, vitu ambavyo vinaenda hai. Unapozungumzia angalia mtu anamuoa nani, mtu anamuoa nani. Tunaangalia, tunazungumza unaoa mwanamke ambaye anaweza kusimama akaonekana.
Mastaa wote wale.
Unamzungumzia Nandy, anasimama, unamuona mtoto ana sura nzuri, uso wake mzuri, hata hajapaka makeup, ana kashape kazuri, kaendana na mwili wake. Unamzungumzia Kajala na uso wake mzuri, ana nyama zake.
kwamba yaliyotajwa na sura nzuri.
Tuzungumze vitu vya maana jamani. Ataka hiyo. Unaongea vitu unaongea na DC Mwijaku, umepata nafasi ya kuniuliza maswali. Unauliza maswali ya takataka, mtu analilia milioni 5, milioni 2. Mwambie aje kama anataka nimlipie deni anamdai Harmonize, aniletee invoice yake nimlipe. Wewe mwanaume mzima unapiga kelele kwa hela ndogo ndogo milioni 2. Hii mimi nimekuja kwa cash ya siku ya leo tu, matumizi ya leo. Wewe unakaa unasimama mshipa unaomba milioni 3 kwa mwanaume mwenzio, afu utamlipa kitu gani? Acha kulalamika.
Waje mlipie.
Aje aniandikie mimi mahitaji yake nimpe. Shehe, kuna vitu vingine msivi entertain. Umepata nafasi ya kuniuliza swali, unauliza swali la mtoto mpumbavu asijitambua.
Na akasema wewe WCB leo unajificha.
Nani? Mimi sio mpumbavu kama wewe. Ushaona mimi siku naweseka kwenda kumpiga mtu goti. Mimi they need me. My qualification, they need me.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.